Leo kwenye The Review nataka niwakumbushe kitu kuhusu bifu ya Alikiba na Diamond Platnumz. Ukiambiwa utaje bifu tano kubwa za wasanii barani Afrika, huwezi kuiacha bifu ya Diamond Platnumz na Alikiba. Bifu ya Diamond Platnumz na Alikiba imedumu kwa muda mrefu sana, na mashabiki wengi wamekuwa wakijiuliza nini haswa chanzo cha bifu ya Diamond Platnumz na Alikiba. Licha kwamba Alikiba kuzungumza kwa uchache nini ambacho kilitokea enzi hizo kati yake na Diamond Platnumz, Diamond Platnumz pia amekuwa akijibu kuonesha ulimwengu nini ambacho kilitokea kati yake na Alikiba. Kwa mujibu wa Alikiba, huwa anadai kwamba bifu ya Diamond Platnumz na yeye ilikuja kwa sababu kuu mbili. Sababu ya kwanza ni Diamond Platnumz kumuondoa kwenye ngoma yake ya Lala Salama bila kumpa taarifa yoyote. Alikiba alidai kwamba Diamond Platnumz aliwahi kumsihi sana wafanye ngoma na akamkubalia, akaamua kuweka verse kwenye ngoma Lala Salama, lakini cha ajabu kilichokuja kumshangaza ni kuona ngoma imetoka yeye akiwa nchini Marekani, alafu kuja kuisikiliza hiyo ngoma akashangaa kuwa verse yake imetolewa. Na sio tu kutoa verse, Alikiba anadai kwamba Diamond Platnumz aliondoa verse yake, aliondoa sauti yake, lakini aliimba kile kile ambacho Alikiba alikuwa amekiimba kwenye hiyo ngoma Lala Salama. Ina maana ile verse ya pili kwenye Lala Salama, wimbo wa Diamond Platnumz, ni mashairi ya Alikiba, lakini Diamond aliamua kuondoa sauti ya Alikiba na akaimba yeye vile ambavyo Alikiba alikuwa ameimba. Lakini sababu nyingine ya pili ambayo huwa anadai Alikiba, anadai kwamba Diamond Platnumz alikuwa analazimisha kwamba yeye pia hawi miongoni mwa watu ambao wameimba kwenye wimbo wa Alikiba wa Single Boy. Sasa Alikiba akadai kwamba haiwezekani kukuweka wewe kwa sababu hii ngoma inahitaji mwanaume na mwanamke. So verse ya kwanza naimba mimi, alafu verse ya pili ataimba Lady Jaydee. Lakini Diamond akawa anamlazimisha Alikiba kwamba aweze kumuondoa Lady Jaydee ili yeye aweke verse, kitu ambacho Alikiba hakukubaliana nacho na kilisababisha sintofahamu between yeye na Diamond Platnumz. So kwa haraka haraka Alikiba huwa anataja kuwa hizo ndio sababu mbili kuu kilichowafanya yeye na Diamond Platnumz kuwa na tofauti kubwa ambayo ilizaa bifu ambayo tunaiona mpaka leo hii inaishi. Diamond Platnumz amewahi kujibu hizi tuhuma za Alikiba, na kwa upande wa Diamond Platnumz aliingia in deep kidogo kwa sababu yeye alionyesha ni kiasi gani anamthamini Alikiba na anampa heshima kiasi gani kwenye muziki wa Bongo Flava. Unajua kwamba Diamond Platnumz amewahi kuzungumza kupitia radio yake ya Wasafi kwamba anamheshimu sana Alikiba na anamkubali kwa sababu ni brother ambaye amefanikiwa kumaintain status yake kwenye game ya muziki, kitu ambacho ni kigumu sana na kimewashinda wasanii wengi. Na kwa kweli ukiangalia, Alikiba ndiye msanii pekee ambaye alianza for so long hadi sasa hivi anasimamia nafasi ile ile ya kuwa msanii ambaye yupo katika wale top 5 wasanii bora wa Tanzania. So Diamond Platnumz anasema kwamba hicho ndo kitu pekee ambacho kinamfanya yeye kumheshimu Alikiba kila leo, kwa sababu ni msanii ambaye amefanikiwa kuishikilia nafasi yake. Kila ukiwazungumzia wasanii watano wakubwa wa Tanzania ni lazima utalitaja jina la Alikiba, na sasa hivi ni msanii ambaye yupo kwenye game kwa zaidi ya miaka 21. Msikilize huyo hapa Diamond Platnumz.
Iko hivi hapa kwamba story.
Mm.
Ni kwa mimi jua mimi sinaga na matangia nimetoka. Na hata nilivyotoka nilikuwa nataka sana nifanye nyimbo na Ali.
Oh, yeah. Mm.
Na nitakwambia kweli kabisa, mimi miongoni mwa watu ambaye Ali na heshima yake ambayo nampaga kubwa. Tokea alivyotoka mpaka leo anapambana kuwepo pale. Kwa akili ndogo unaweza kuona jambo dogo, sio jambo dogo, ni jambo kubwa sana.
Mm.
Hakuna kitu kigumu kama ku maintain status. Kwa namheshimu sana kwenye hilo.
Yeah.
Tangia ametoka mpaka amefika kufika pale, ameweza ku maintain status yake mpaka leo akitajwa watu wanatajwa. Lakini sasa hapo kwenye mapishano ambayo alilazimishwa na mimi nilikuwa naniuma kama sasa tunagombana nini, do we have to fight?
Mm.
Na nilipotokea studio, nakumbuka nilikuwa niko studio, nikawa nataka kuna nyimbo nilikuwa sema tufanye nyimbo, kwa sina no man fresh. Tufanye nyimbo, kwa tufanye nyimbo pamoja, ni love tu, mimi naona hivyo.
Mm.
Maoni yako ni yapi baada ya kumsikiliza CEO wa WCB Wasafi Diamond Platnumz ambaye ndiye hasimu mkubwa sana wa Alikiba?